Meza. Yesu, ninakushukuru, asante, asante kwa ajili ya siku ya leo tena. Watoto wako na wanao tunasogea mbele zako tukiliazimisha jina lako, maana pasipo wewe Bwana, wewe umekuwa mwema na umekuwa mwaminifu katika jina la Yesu. Kwa maana watendao rikaramasakatalamande reketelemande leketelemande, kwa maana umenitegea sikio lako, kwa hiyo nitakuita wewe siku zote, nitakuazimisha wewe siku zote, nitaliabudu jina lako siku zote. Mashandarabakanosebeleda rakamandele kuzalabadaba yakaramandele kuzalama. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo. Kandaraba shandarabaraba. Hebu mwazimishe tu Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Kanama shandaraba katalabaraba. Nitaliitia jina lako e Bwana na kuomba sana uniokoe nafsi yangu. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo, kwa mkono wako ulio hai na mkono wenye nguvu, namna ambavyo umetuwezesha tena na kuweza kutulinda watoto wako na wanao. Ramashandarabakanosebeledeba rakanamashakatalamande karabashandarabaraba. Ile Zaburi ya 116 kuanzia mstari wa 4, mashandarabakanosabaraba robo shandarabaraba. Tutakuwa tukimshukuru Mungu kutokea hapo. Mandarade shandarabakateleba romo shandarabaraba. Nitaliita jina lako e Bwana na kuomba sana uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye neema na haki, na Mungu wangu, na Mungu wetu mwenye rehema. Rikala mashakata. Bwana huwalinda wasio na hila, Bwana huwahifadhi na kuwaokoa watumishi wake. Baba, tunakushukuru e Bwana, tunasema asante Bwana kwa kutulinda na mabaya yote, kwa kutulinda na uharibifu wa namna yote ndani ya maisha yetu. Randaba kana shandaraba roko shakatalama. E nafsi yangu uirudi harani mwa Bwana, uniendelee katika kumcha Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu mwazimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako, mwambie tu Baba asante kwa ajili ya siku ya leo, nasi tunakutukuza Bwana, nasi tunakuazimisha Bwana, tunasema asante kwa neema yako, tunasema asante kwa mkono wako, tunasema asante kwa fadhili zako, tunasema asante kwa uweza, maana tunajua si kwa nguvu zetu, maana tunaelewa si kwa uwezo wetu, ila ni kwa sababu ya neema na Roho yako itendaye kazi ndani ya maisha yetu. Baba, uinuliwe tena siku ya leo. Karamandele mosandaraba rakanamandele kozandaraba rakapaparadaba shandaraba, maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi ya miguu yangu. Rakanama shandarabaraba. Yesu aliyeponya nafsi zetu zisiharibiwe na uovu wa magonjwa na uovu wa mitego ya mwindaji. Tuna kila sababu ya kumwazimisha yeye. Yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yetu ni lazima ataitimiliza. Bwana tunakutukuza, Bwana tunakutukuza. Asante kwa ajili ya siku ya leo tena, asante kwa ajili ya wasaa huu e Bwana. Jioni ya leo tena tunainua sauti zetu mbele zako kwa ajili ya kulitukuza jina lako. Tuseme nini juu ya yote e Bwana? Wewe ukiwa upande wetu, ni nani anayeweza kuwa juu ya maisha yetu? Magonjwa yawezi kuwa sehemu ya maisha yetu. Makana mashandara baraba yandele bakatala baba lekozalama mantarabaru shandaraba robokozalamandele kepelegede rakatalamandele ketelema. Nitaendelea mbele katika nchi za walio hai, kwa sababu Bwana amenitunza na kuniepusha na mabaya. Nitaendelea mbele katika nchi ya walio hai, kwa sababu Bwana amenitunza na kuniepusha na mabaya. Hebu mwazimishe tu Bwana, mwambie Baba asante kwa ajili ya jioni ya leo tena, ikiwa leo ni siku ya 8 ya maombi, siku ya 9 ya maombi haya ambayo Bwana ametupa neema tena. Robo shandaraba roko shandele makataraba baba.
Baba, asante kwa neema yako. Yesu, asante kwa pendo lako. Baba, asante kwa uweza na nguvu zako, maana tunajua si kwa uwezo wetu wala si kwa nguvu zetu, bali ni kwa Roho yako itendayo kazi ndani yetu. Liinuliwe jina lako e Bwana, jina ambalo ni jina lipitalo majina yote, jina lenye uweza na nguvu ndani yetu. Baba, asante kwa pendo hili. Baba, asante kwa neema hii. Baba, asante. Roma shandarabaraba rakatarababariandeleka paladaba shande robo sheketelemande rakatalaramande leketelemande rakatalamande leketelemande Karababa shandalaba reketelemande lekapa robo shandalaba kata roko sakatalama reketele Delema. Mimi nimrudishie nini Bwana kwa karimu wake na huruma zake ndani ya maisha yangu? Elohim, asante Adonai. Robo shandalaba katalaba. Unaweza ukamwazimisha Bwana kwa ajili ya familia yako, namna ambavyo amekulinda wewe pamoja na watu wa nyumbani mwako, amewatunza mbali na magonjwa, amewatunza mbali na uharibifu. Pale ambapo ibilisi alikusudia mabaya, mkono wa Bwana ukawa sehemu yako, akakushika kwa mkono wake ili kukuepusha na mabaya. Rande bakuzandalabataya robo shekepeleka panda rekanaramande sokopara rakanama sokota rakatepeleko zanda makanemo sheketereda roko parakatezekenemanda rakaparade shandaraba roko paradaba shede rakate parakanuseketa rakanama shandaraba kata roko paradaba sede rakanama shandarabaraba. Yesu, asante kwa ajili ya ulinzi wako. Umetutunza mbali na kila mipango ya adui, umetutunza mbali na kila mitego ya ibilisi, umetuweka mbali na kila mifumo ya giza. E Baba, asante kwa neema yako. Karabajandala barabara yeketelelele makato zandala baraba. Yeye ambaye mkono wake si mfupi ndiye aliyetutunza mbali na uharibifu. Hebu mwazimishe Bwana kwa ajili ya uhai na afya ambayo ameweza kukupatia, maana tunajua si kwa nguvu zetu wala si kwa uwezo wetu. Rakatalamande leketelemanda reketelemande lekesekete. Nitakipokea, nitapokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Roko shandalabakata, nitaziondoa nadhiri zangu. Bwana, asante kwa kunipa nafasi hii ili kusudi niliazimishe jina lako tena. Asante kwa ajili ya wasaa huu mzuri. Ninaelewa wengine masaa haya na wakati huu wapo mahospitalini wamelala, wapo wengine wanateseka na tabia mbalimbali masaa haya, lakini Bwana umenipa neema tena na hii nafasi tena, Adonai Elohima, kuweza kusogea mbele zako kwa ajili ya kuliazimisha jina lako. Asante Baba kwa neema hii. Robo shandarabakataba romo korianteleba shandelebakata rande makanuse kepelekapa rakakapeleko zandarabatelekata rakanama shandalabade shandalaba karabababariandarabaraba reketele mandele mashakatalama rakatalama shakatalama leketele mandala mashakata. Mimi nina thamani sana machoni pa Bwana. Asante e Bwana kwa neema hii Baba, na kutukuza kwa pendo lako Yesu, na kushukuru. Asante kwa ulinzi wako juu yangu, asante kwa mkono wako. Reketele mandala bakatele boshanda reketele mandele ketele manda. Kamba za mauti zilituzunguka sana, lakini kwa jina la Bwana tulishinda, na kamba za mauti zilituvuta sana, lakini Bwana amekuwa mwema. Baba, na kutukuza kwa ajili ya familia yangu. Asante kwa ajili ya baba yangu, asante kwa ajili ya mama yangu, wote hao nakushukuru. Mkono wako umekuwa mwema, umewatunza, umewalinda. Asante hata kwa ajili ya wadogo zangu Bwana. Ninaelewa mkono wa ibilisi ulipita, lakini Bwana neema yako na mkono wako ukawatunza tena. Baba, nakushukuru kwa ajili yao. Asante Bwana kwa kuwatunza. Ninaelewa mipango ya adui ni kuona familia yangu ikipita kwenye wakati mbaya wa magonjwa na mipango mbalimbali, lakini Bwana, kwa neema na mkono wako, fadhili zako hazijakoma, uaminifu wako haujapungua, uweza wako haujapungua, nuru yako haijapungua, uaminifu wako haujapungua. Ona mashanda labaraba, ona makelebo sheketeleba robo koriantele kaparade shandaba rekekeke pakatezele kapada robo shekene makatuza rakana mama sheketereba rakakaka paradaba sudaba roko paradaba shanda ona makene mashanda rababa rakata paradaba baba shanda reketele makatarabaraba roko shanda raba kataraba reketele mama mama katele mandaraba roko shanda raba baba. Hebu mwazimishe Bwana, tumwambie Baba asante, umenilinda, umenitoa maeneo haya, umenileta tena hapa ili nikuazimishe Bwana. Asante Elohim Adonai. Ona mashekete roko panda bashanda rabaraba. Mfalme wa amani, umeionyesha amani yako ndani ya maisha yangu tena leo kama kanisa tena. E Bwana, tunakuazimisha Bwana wa majeshi, tunakutukuza kama kanisa, tunasema asante kwa ulinzi wako, umetulinda kama kanisa lako. Asante kwa ajili ya ABC Global Kinzudi. Baba, tunakushukuru kwa neema yako, lakini pia tunakuazimisha Bwana kwa ajili ya ABC Global yote Tanzania, reka na mashanda la bakata, na hata nje ya Tanzania. Baba, asante kwa ajili ya wachungaji walioko Kenya ambapo wameungana na sisi kwenye maombi haya. Baba, tunakushukuru kwa ajili yao. Asante kwa neema na fadhili zako. Robo shendele makaparade shanda rabade yanda karabababariane rokopande sheketereba hakene mokolita parede bakata ena mama mama ketereba shandaraba roko sheketelema hakemariandaraba ketelelebo siba rakapate seketeleba rakanama shandarabaraba reketelemandeleketelema rikapashendelema kata reketele makatalamata. Pale kamba za mauti na kuzimu zilipotaka kutuangukia ili zitunase zitukamate, Bwana ukaweka mkono wako na upanga wako ukaweza kuzioa na kuzikata zile kamba. Kuna kamba zinazoachiliwa usiku wa manane, ambapo namna nyingine ni magonjwa, kwa namna nyingine ni mishale ya mwovu. Bwana akaenda mbele yetu akakinga, akakinga kwa mikono yake, akakinga kwa ngao yake. Ile mishale ya moto ya magonjwa haikuweza kutupata kwa sababu Bwana amekuwa upande wetu. Ni nani awezaye kuwa juu yetu? Bwana alipokuwa upande wetu siku zote, ni nani awezaye kuwa juu yetu? Hata unapotembea Bwana yuko pamoja na wewe. Hata unapoingia kulala Bwana yuko pamoja na wewe. Na ulipoanza safari ya kuja mahala hapa, Bwana alikuwa pamoja na wewe. Maana hiyo una kila sababu ya kumwazimisha Bwana na kusema asante. Rakana mashedereba roko paraba sendele baraba rakapaparede bashanda reketele makatarabaraba robo sheketereba rakanama shendele bakata hakana mama mariandele bakataraba odarabade shandarababa anemeke sobararaba reketepeleketele baraba reketeleleba sakata rakanama shandarabaraba. Hebu mwazimishe tu Bwana kwa maneno ya kinywa chako, ukimwambia tu Baba asante, hata kwa ulinzi wako ndani yangu, hata kwa kunitunza mimi kama mwanao, hata kwa kuniepusha na mabaya, hata kwa kunipa fadhili zako. Reketele mashandaraba rekatarabababariandaraba katalabadia karamandele kepelele reketele mashakata. Kwenye Zaburi ya 116 rekete palakani mashanda rekapaparada shanda, na ule mstari wa 4 reketele makatarabaraba reketele mashandaraba rekataraba kataraba. Nikaliitia jina la Bwana Bwana, ninakuomba saa uniokoe nafsi yangu. Baba, ninaliitia jina lako kwa njia ya shukrani. Rakana mashekete pala robokota la makene mashanda reketele mashanda la baraba reketele makatala mandelekete. Nikaritia jina la Bwana, maana ni jina la Bwana pekee ambalo linaweza kutulinda popote tunapokaa. Petro anasema kwamba basi ninyi mnalindwa na nguvu za Mungu ni kwa sababu ya jina lake. Nguvu za Bwana zinakaa kwenye jina lake. Nasi jioni ya leo kama watoto wako tumeungana na watu mbalimbali kuliazimisha jina lako. He Baba, asante kwa neema yako. Ramakelebo shandarabaraba reketele mashandaraba reketele makatarabababa reketele maramashakata. Mstari wa 5 anasema Bwana ni mwenye neema na rehema. Rika parerebo shanda. Bwana ni mwenye neema na haki. Naam, Mungu wetu ni mwenye rehema. Baba, asante kwa kuturehemu. Baba, asante kwa kuturehemu. Kwanza umeturehemu kama taifa, kwanza umetusamehe kama taifa, lakini cha ajabu umeachilia tena neema yako kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya utumishi wetu. Randaba sheketeleba rakapapalerebo sendeleba kata rakatababa keremandaraba robo shendele makataba rakatepeleketepala randababa kazoto robo shanda rakatapaladaba shanda reketele makatala mandala reketele mandala bashakata reketele mandala balabalaba. Ule mstari wa 6 anasema Bwana huwalinda wasiokuwa na hila. Baba, asante kwa ajili ya ulinzi wako. Bwana huwalinda wasiokuwa na hila. Reketele maseketeleba. Baba, asante kwa ajili ya ulinzi wako, maana ulinzi wako si kama ulinzi wa wanadamu. Na neno lako linasema ya kwamba Bwana asipoujenga mji, yeye ajengaye afanya kazi bure, na Bwana asipoilinda nyumba, yeye ailindaye afanya kazi bure. Baba, asante kwa ajili ya ulinzi wako. Tunakushukuru kwa kutulinda afya zetu, tunakushukuru kwa kulinda ndoa zetu, tunakushukuru kwa kulinda biashara zetu, tunakushukuru kwa kulinda huduma zetu, tunakushukuru kwa kulinda macho yetu ili yasichukuliwe na adui, maana umesema taa ya mwili ni jicho. Baba, tunakutukuza. Rina mashanda barabaraba reketele mandarabakata. Bwana huwalinda wasiokuwa na hila. Bwana huwalinda wasiokuwa na hila. Yesu, asante kwa kutulinda mbali na kila mitego ya mwovu, kama anavyosema kwenye Zaburi ya 35 na ule mstari wa 6 ya kwamba bila sababu walinitegea wavu. Baba, asante tu kwa kutulinda rekamashandarabaraba kwa ajili ya hii mitego iliyokuwa imekusudiwa reketele mashandaraba, maana bila sababu walinifichia wavu, bila sababu wakanichimbia na mashimo nafsi yangu. Baba, asante kwa kunilinda na kila mashimo yaliyokuwa yamewekwa yangu wakati nikitoka kuelekea kazini. Baba, asante kwa kunasua kila mitego iliyokuwa imewekwa mbele ya maisha yetu. Baba, nakutukuza kwa ajili ya kila mmoja. Asante kwa walioko mtandaoni ambao wameungana na sisi kuomba maombi haya. Rianda baba basheketele baraba kalananama reketepeleketelema. Maana Bwana, bila sababu wapo waovu ambao walitega mitego, walitega mitego ili wanase afya zetu, ili wanase hatima zetu, ili wanase familia zetu, ili wanase ndoa zetu, ili wanase watoto wetu. Lakini ushukuriwe Bwana, wewe ambaye ni ngao, ukaenda mbele yetu ukakinga, ukaenda mbele yetu ukanasua ile mitego, ukaenda mbele yetu ukasawazisha kwenye hayo mashimo. Baba, uinuliwe Bwana. Yakatarabashandarabaraba. Mitego iko ya namna nyingi, inaweza yakawa sio magonjwa, ila ukashangaa Mungu amekutoa, amekusaidia ukavuka kwenye jaribu fulani ambalo lilikuwa linakupelekea kuingia kwenye kumtenda dhambi Bwana. Mengine ni mambo ya tamaa za mwili, mengine ni mambo ya kuchukuliwa umateka.
Katika tabia za zamani, ila Bwana akaenda mbele pale, ile mitego akainasua ili wewe uendelee kubaki na utakatifu. E Baba, asante tena. Yandara baba shekete reka parada basira robo shandara baba bakata randa bako sandara baba baba. Wewe unayetupa mema yote, e Bwana, tunakutukuza tena. Karama shandara rababa baba kele mandara kana mashandara rakatala mashanda reketele mandara bakatalama reketele mashakata reketele mandara bakata reketele mandaraba rakatala mandele ketelema rakatala mandele ketelema rakatala mandele ketepa rakatala mashandaraba reketele mandala bakatala baba robo shandala bakata. Baba, sante kwa neema hii. Baba, sante kwa neema hii. Tunakutukuza tena watoto wako, tunakubariki tena watoto wako, tunaliinua jina lako na kulitukuza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Reketele mashandarabakata reketele mandarabakata reketele mandarabakatuza robo shakataraba rekaparada baba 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 reketele mashanda roko parada baba shanda lekaparaba shanda reketele marakata robo shanda rabakata rakatala mashandaraba reketele mandarabakatalaba robo shanda rabakata rakama shanda rabarabaraba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, pokea heshima na utukufu. Baba, pokea uwezo na nguvu. Baba, tunakutukuza, tunasema asante kwa neema yako, tunasema asante kwa mkono wako, tunasema asante kwa uwezo wako. Raka na mashakata leketele mande leketeleba rekeshandaraba katalama rakashakatalaba rakatalamande rekeshakatalamande karama shandarabaraba kana mashandaraba katalabaraba. Baba, asante kwa pendo lako hili ambalo umelimimina ndani ya taifa letu la Tanzania. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya Tanzania mpya ambayo inakuja tena na tena. Asante Bwana wa majeshi, asante Mungu wetu na Baba yetu, uinuliwe tena na tena. E Bwana, wewe ni wa kwanza na mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Mashakatala barabaraba reketele mandala bakashakata leketele mande lekeshanda lekele makatala baraba leketele mandolobo shanda leketele mandala bakata robo shanda rabakatala rabagada reketele mandele boshakata reketele mandele mashanda raba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya wasaa huu tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Prayer point yetu nyingine ambayo tunaenda kuomba. Asante Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Isaya sura ya 66 mstari wa 8. Isaya sura ya 66 mstari wa 8. Mashagadabaraba. Neno la Mungu linasema kwamba Isaya sura ya 66 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: ni nani aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja na taifa laweza kuzaliwa mara? Maana Sayuni mara alipoona utungu alizaa watoto wake. Naomba tuisome hivi. Ni nani aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, taifa laweza kuzaliwa siku moja? Je, taifa laweza kuzaliwa siku moja? Maana hapo kwenye Sayuni weka Tanzania. Alipoona nini? Aliwezaje? Aliweza kuzaa nini? Watoto wake hao aliweza kuzaa kila ambacho kinatakiwa. Tunaenda kuomba kinyume na kila mifumo ya giza inayotaka kuzuia Tanzania mpya isizaliwe. Tunaenda kuomba kinyume na kila mifumo ya giza au mipango ya giza Ambayo inataka kuzuia Tanzania mpya isifanyaje? Isizaliwe. Hii mifumo imegawanyika kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza ni kwenye ardhi. Kwenye ardhi kuna vitu ambavyo vinafanyika ili Tanzania mpya isizaliwe au isionekane. Eneo la pili ni kwenye anga. Kwenye anga inawakilisha nini? Inawakilisha mbingu. Yaani kuna vitu ambavyo vinaweza vikasimama kwenye ulimwengu wa roho kuweza kutaka kuzuia Tanzania mpya isizaliwe. Lakini eneo la tatu ni kwenye bahari au kwenye maji, kwenye mito na kwenye maeneo yoyote. Watu wa giza wanaweza wakatumia haya maeneo matatu kwa ajili ya kuzuia Tanzania mpya isiweze kuzaliwa. Kwa nini? Kitabu cha Isaya sura ya Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10. Utaiona hapo inasema kwamba angalia nimekuweka leo ili kung'oa. Inasema kwamba ndipo Bwana, rudisha mstari wa 9, anasemaje? Mstari wa 9. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Kwa nini? Tayari wewe umeokoka, una neno la Bwana. Mstari wa 10 sasa. Mstari wa 10 anasemaje? Angalia nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya mataifa na juu ya falme. Ndio maana nikataja haya maeneo matatu. Eneo la kwanza ardhini, popote pale zinapotolewa kafara, iwe kwenye milima mikubwa ili kuzuia Tanzania mpya isizaliwe, tunaenda kudili nazo. Eneo la pili kwenye anga, popote pale wanaweza wakakusanyika kule angani ili kutoa makafara yao ili Tanzania mpya isizaliwe, tunashughulika nayo. Ndio maana inaitwa kung'oa, kubomoa, kuharibu pamoja na kuangamiza. Alafu mambo mawili tu tutayafanya hapo mwishoni kwa ajili ya kujenga na kupanda kustawi kwa taifa, kwa Tanzania mpya. Amen. Haleluya. Nataka tuende mbele za Mungu tukaombe sasa. Sema, e Bwana Yesu, usiku wa leo kila mifumo ya giza inayosimama kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuzuia Tanzania mpya isizaliwe, leo kwa jina la Yesu, hiyo mifumo iachie kwa jina la Yesu. Iwe ni makafara, yaachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Jioni ya leo, hiyo mifumo ya giza inayokaa kikao kwa ajili ya kuzuia Tanzania mpya iharibiwe kwa damu ya Yesu, iharibiwe kwa moto wa Roho Mtakatifu, iharibiwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunapopiga pigo hili kwa jina la Yesu, hiyo mifumo iharibiwe, hiyo mifumo iharibiwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya, anza kuomba katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tumeanza na ardhi kwa jina la Yesu. Kila makafara yanayotolewa kwenye eneo la ardhi, iwe kwenye milima mikubwa, iwe kwenye miti mikubwa, iwe kwenye njia panda, Baba, tunaamuru kwa jina la Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu, hayo makafara na manuizo mbalimbali tunayafuta kwa jina la Yesu, tunayafuta kwa jina la Yesu, na kwa damu ya mwana kondoo hayatafanya kazi tena. Hayo manuizo kwenye ulimwengu wa roho, hayo manuizo kwenye ulimwengu wa roho tunayafuta kwa jina la Yesu. Rakapasheteleba riakapapapedekata rakanamashanda reketelemashanda rabaraba. Bwana amekupanda ndani ya taifa la Tanzania ili uliombee taifa la Tanzania, taifa lizaliwe upya, Tanzania mpya izaliwe. Kila makafara kwenye milima mikubwa ndani ya taifa la Tanzania inayotolewa usiku wa manane, anamasheketele marabaraba, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Hapo tunapita kwenye hiyo milima, tunavuruga vuruga na hayo manuizo yao. We ulioko mtandaoni omba, we ulioko hapa kanisani omba, popote pale ulipoomba, kinyume na kila makafara yanayotolewa kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuizuia Tanzania mpya isiweze kuzaliwa. Ena mashadarabaraba anasema kwa msaada wa Bwana tunalifuatia kila jeshi la kipepo, jeshi la kichawi, jeshi la kiganga, acha lipigwe, acha lipigwe kwa jina la Yesu.
Rakamashedereba, rekaparaba, rekarabashanda, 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 rekababababariandaraba, yekarababababariandarabababa, yekerebababababa. Yeye aliyesema kwamba usimwache mchawi kuishi, ramakenemashandaraba karaba, kila wakuu wa giza, wakuu wa giza, rakanamashadarabaraba. Elia akawasema wakamateni au manabii wa Baali, asikimbia hata moja, naye akawachukua akaenda akawachinja. Hatakimbia hata moja. Kila wakuu wa giza waliosimama kwenye milima mikubwa kwa ajili ya kutoa kafara ili Tanzania mpya isizaliwe, anachinja na kata vichwa vyenu, hamna pa kukimbilia. Leo ni siku yenu ya mwisho, hili ndilo pigo la mwisho kwa jina la Yesu. Kama mliporomoka leo na wachinja na kata vichwa vyenu. Rekeremashanda rakarababababa yakatapa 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 yeketepa yeketeleba. Wanapigwa, wanapigwa, kamata yakarabashadaba, chinjao wanaotaka kuzuia Tanzania mpya isizaliwe, kata vichwa vyao. Yakanamashetelelele baba karababa yakarababa baba yakarababa baba, walioko pale kwenye milima mikubwa, shughulika na hiyo nguvu ya milimani rakatapashada, ambao wamekuwa wakiitumia kwenda kutoa sadaka zao ili Tanzania, ili Watanzania walale wasiweze kuitaka tena Tanzania mpya. Eya mashanda, eya na mashanda, yakatapa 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 rakatapa reketepa yakatapa yakatapa roboshanda kakakakakakaya yatetetea yatatata yatatata yantapa yantapa yakaraba yakaraba yakarababa. Paulo anasema alitaka kwenda, lakini kuna mmoja alizuia. Tanzania inatakiwa izaliwe, ila kuna wapuuzi wanataka kuzuia. Hao ni akina nani? Wao wanatumia makafara yakanamashanda reketele bashanda reketele masha, makafara kwenye njia panda, makafara ya umwagaji wa damu kupitia ardhi za ajali. Hazitafanya kazi awamu hii. Ana mashetele baba baba baba, ana mama katara baba, ana mama kataraba andara baba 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 kanama ramashada reketeleba yakata papa papa yanananana makata rakatapa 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 rakatapa. Tunaishukia yote milima, milima ndani ya taifa la Tanzania, milima yote mirefu na mikubwa ndani ya taifa la Tanzania tunaishukia, na yote iliyoko kwenye bara la Afrika tunaishukia, maana wachawi wanaweza wakaona ndani ya taifa imeshindikana, wakatoka nje ya taifa, na kwenyewe tunafika anamashada kwenye milima yote mikubwa ndani ya taifa la Tanzania. Acha ipigwe moto, iwe moto. Kana mashandaraba rokopayadaraba yandaraba babakata roboshadaraba rakateteba rakatataba rokotapayada reketetedeba yantaraba rantaraba rantaraba rakanama rakanama reketelebaraba. Kila nguvu ya giza kwenye ardhi tunaisemesha, achia taifa, achia Tanzania mpya, hautaizuia. Rakanamasha reketele baba baba randarabakata reketele baraba reketele baraba reketele baraba yakatarababa reketele manda reketele barabaraba reketele mandaraba yantarabaraba reketele baraba yakatatapa yakatarabaraba reketele baraba. Zaburi ya 121 rakanamarabaraba, ule mstari wa pili, reketele makataraba reketele marabaraba rakataramandelekata reketele marabayanda reketele mandabashada reketele makataraba. Maana msaada wangu u katika Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Hapa tuendi kwa nguvu zetu, ila kuna msaada wa Bwana ulioko nyuma yetu ili kuharibu hayo mapingo yaliyowekwa kwenye malango kupitia ardhi, malango ya kipepo. Yandarababababasede rakana mashandaraba reketele bababababa reketele mama mashanda rakana mashedereba reketele bakataraba reketele mandaraba shada rekene mashanda reketele manda reketele mandaraba kata reketele mandaraba robo shandaraba. Maana msaada wangu katika Bwana. Yana mashandaraba baba karababa reketele mashandaraba. Ukiwa kwenye hiyo hali, hebu shukia tena hiyo madhabahu za majini ambazo zinatoa kafara, ambazo wamejenga misingi yao kule kwenye madhabahu za majini. Hey, shughulika nazo hizo. Rakana mashada kule baharini, kule baharini ambapo wamesema tutaenda katikati ya bahari na tutatoa kafara kule. Anamashanda la baraba. Bahari, sikia neno la Bwana. Wewe ndiye uliyetengenezwa na Bwana. Kwenye kitabu cha Mwanzo rakana mashadaraba, neno la Mungu linasema kwamba Bwana akasema maji na yajitenge. Rakana mashanda, bahari tunakusemesha, maana Bwana ameshaweka neno lake ndani ya vinywa vyetu. Kataa kila kafara za kipepo ambazo zinatolewa. Kafara ni moja tu iliyotolewa, ya Yesu mwana wa Mungu aliyekufa msalabani kwa ajili ya kuokoa taifa na watu wake. Ramasheketeleba reketelema katalaba reketelema karabaraba. Mungu akalifanya anga, akayatenga maji yaliyo juu na anga, nayo yale maji yaliyokuwa chini reketele mashakata yaliitwa bahari. Rakana mashandaraba. Haya maji tunayatenga tena, hayatapokea sadaka, hayatapokea makafara, hayatapokea kwa damu ya Yesu. Ziwe kafara za wanyama, ziwe kafara za watu, hazitapokelewa kwa damu ya Yesu. Maji ya wakatae, maji ya wakatae kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hapa tunapeleka pigo la mwisho. Reketele mashanda, reketele mashanda, reketele marabarabaraba, reketele mashakata, reketele baba baba, yakatalaba, rakatalaba, rakatalababa, yandararababa, yakatalaba, reketele manda, reketele mandaraba, rakatalababa, yendeleba katalababa baba, yandabashata, reketele manda, leketele manda, yakatalabaraba, yeketeleba, yeketelemanda, reketelemanda, rakatapaya, reketelemanda, reketelemanda, reketelemanda raba, reketele barabaraba. Wafalme wa pili sura, Wafalme wa kwanza sura ya 18, reketele mashakata, reketele manda rabaraba. Na ule mstari wa 40 neno la Bwana linasema reketele basha. Eliya akawaambia wakamateni hao manabii na wa bahari, reketele mashakata, reketele mashakata, asiokoke hata moja, reketele makata. Nao akawakamata Eliya, akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Hakuna mkuu wa giza atakayeokoka, iwe mganga kubu namna gani, au upanga wa Bwana upite juu yake kwa damu ya Yesu. Upanga wa Bwana, upanga wa Bwana unaoteketeza uliopita juu ya Misri kwa wazaliwa wa kwanza, upite juu yao, upite juu yao kwa jina la Yesu. Rakamashanda, reketele mashanda, rakakakapapapa, rinana mama mashanda, reketele mashanda, rekataparadaba, reketele mashanda, rakana mashanda, reketele mashanda labaraba, kalabababa, rakana mashanda, rakana mashanda. Bahari haitapokea sadaka, ardhi haitapokea sadaka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kafara ya namna yote iliyokuwa imetengenezwa, iliyokuwa wanaiplani, haitapokelewa kwa jina la Yesu. Ardhi, sikia neno la Bwana. Nchi, nchi, lisikie neno la Bwana. Hautapokea sadaka ya kafara za kuzimu kwa Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Rakatapa reketepelekapa rianda baba baba katararaba rema shandarabaraba rianama katarababa baba baba rekapashanda reketelebashanda rakanamasidaba reketelemashanda arama mama mama shakata. Hebu panda pale kwenye anga sasa, waporomoshe wote waliokaa pale kwenye anga wanaotaka kuplani. Reketele mashadaraba reketele bashandarababa. Kwenye kitabu cha Danieli, Danieli alipoanza kuomba siku ya kwanza, malaika aliweza kushuka, ila pale angani kulikuwa kuna wapuuzi wakazuilia. Hata tulipoanza kuomba maombi haya, tayari kuna jambo linatakiwa kutokea ndani ya taifa letu. Anamashedeba anamashedereba rakata paradaba rekete paradabaraba yandadarabababababa. Hawatazuia kwa jina la Yesu yale yote waliokuwa wameyazuia. Wale wakuu wa giza hapo kwenye anga, acha waporomoshe, acha waporomoshe wakuu wa giza kwenye anga, wakuu wa giza kwenye anga na madhabahu zao tunazipasua, tunazing'oa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakuu wa giza rakana mashandaraba, wale wakuu wa giza wanaoroga kwa kutumia nyota, kwa kutumia jua, kwa kutumia mbaramwezi, acha wapigwe na radi ya Bwana. Awamu hii mambo yao hayataenda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ule uchawi wa kufunga mafundo na wenyewe hautafanya kazi. Uchawi wa kurusha na wenyewe hautafanya kazi. Roho wa Bwana tembea ndani ya taifa letu la Tanzania, kule Sumbawanga, Kigoma kule, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kule Tanga kwenye maeneo ambayo yanaaminika kwa uchawi, anamasheketereba rakanamashandaraba, anga la Tanga, anga la Tanga acha lifunguliwe kwa jina la Yesu. Anga la Kigoma acha lifunguliwe kwa damu ya Yesu. Rakanamashadaba rakakakapaya reketelebashanda. Kamanda wa Bwana usichoke, twende. Ulioko YouTube omba, yo Facebook omba. Rakanananana mashedeba rakana mashanda. Ulioko kanisani omba, acha kushangaa. Rena mashede rena mashede rena mashede rakana mama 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 rende de bakatara baba baba kanama rekatapa yantadadadadaba pashedeba rakatapa reketepa ranta baba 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 rakana mama mama kata romo shandaraba romo koriantaraba rakana mashanda. Wakuu wa giza pale kwenye anga, acha wapigwe, wapigwe, wapigwe. Wanaiachia Tanzania mpya, hawawezi kuizuia kwa jina la Yesu. Rakatarabababa rakana mashanda leketelemanda rakataparabaraba reketelemandaraba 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 rakatalamande shada reketelemandaraba reketelemandaraba kata robo shandaraba kata reketelemandaraba kata rakatalabaraba reketelemandaraba kata reketelemandaraba kata reketele mashanda reketele mandaraba kata reketele mashanda. Kila wakuu wa giza pale kwenye anga na waporomosha kwa jina la Yesu, na waporomosha kwa moto, na waporomosha kwa moto. Yakatapashada. Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana ya kwamba nilikuja kutupa moto, acha ni utupe huu moto, maana aliyoko ndani yangu ni yeye yule yule. Yakana mashadaraba reketele mashadaraba. Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 30, maana mimi na Baba tu moja, mimi na Baba tu moja, lolote ninalolifanya hapa mbingu zinafanya. Anamashada anamashada rakana mashada reketelebasha reketelemasha rakadabayandarabaraba rakatatapapapapa rakatatapapapapa yandarabarababa anamashete anamashete. Napasua kwenye anga lenu, Hilo anga mlilozoea kukutanika, napasua kwa jina la Yesu, napasua kwenye anga lenu. Hilo anga mlilozoea kukutanika, awamu hii napasua, naharibu misingi yenu. Hilo jengo mlilozoea kukutanika hapo angani, nalifyeka, nalibomoa kwa jina la Yesu. Maana mimi ni silaha za vita za Bwana, mimi ni rungu la Bwana. Kwa mimi Bwana ataponda ponda kila wakuu wa giza, kwa mimi Bwana ataharibu kila misingi ya kuzimu katika jina la Yesu. Rabababo shandaraba riana mama kataba riana mama kataba riana mama makata randa baba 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 reketele bashanda reketele bashanda reketele mashanda reketele baraba raba baba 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 rakata paradaba reketele manda reketele mama mama rekapashanda reketele mashanda. Nabomoa kila misingi iliyokuwa imewekwa miaka na miaka, reketele mashanda iliyokuwa inazuia Tanzania mpya, acha ibomolewe, acha ibomolewe, acha ibomolewe, acha ibomolewe. Nani awezaye kuzuia? Rakashanda labalaba. Wakati Bwana amesema, nanyi mtakusudia neno na hilo neno litathibitika, na mwanga wa Bwana utaziangazia njia zenu. Rakana mashanda labaraba rakatapashanda leketele mashanda. Tumekusudia ndani ya taifa hili haya maono aliyompa baba yetu ya kwamba Tanzania mpya lazima izaliwe. Rakatapa indadararaba robo sheketepa papendo kotanda reketete pulagadaga rakatatata rakata rakatata rakata rakatata rakata rakatata arabashanda. Feka kila mipango iliyokuwa inaendelea rohoni. Rakatapa reketeleba. Mwanzo sura ya 11 reketeleba shandaraba rakatapapapa reketelemanda rakatapapapa reketelemanda reketelemanda rabaraba reketelemanda. Mstari wa 4 rakana mashanda reketelebashanda rakatapapapa. Wakasema haya reketele mashaka na tujijengee mji na katalamandaraba na mnara wake reketele mashaka na kilele chake karabashanda kifike mbinguni. Hawa ni watu ambao wanajadili mambo mabaya ya kwamba tukae hapa na tujenge mnara ili Tanzania mpya isizaliwe. Rakashandaraba reketele mashaka reketele makatalaba reketele mandaraba reketele mashaka. Mstari wa 7 reketele mashanda. Baada ya Bwana kuona, anasema mstari wa 7 rimo shandaraba rimo shandaraba. Haya, na tushuke sasa tuwachafulie usemi. Rakana mashanda. Kama walikuwa na lugha moja, acha kuwe na lugha gongana huko ndani, hawataelewana lugha zao. Kama walikuwa wana lugha moja ya kwamba awamu hii tunaenda kutolea sehemu fulani sadaka, ena mashadaraba. Wana wa Mungu, shuka huko, shuka huko, chafua huo usemi. Yakatapapa reketepea rakatapa. Hawataongea wakaelewana, hawataongea wakaelewana, wataanza kulimana wao kwa wao. Huyu ataroga watoto wa huyu, huyu atamroga huyu. Rakashanda rakatapa yakatapa reketepea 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 kalararaba rakatapapapa rakatapapapa enamoshandaraba enamoshandaraba riamakapararaba rianamakataraba rakapararaba. Chafua usemi wao, chafua usemi wao. Hata kama walikuwa na lugha moja, chafua usemi wao. Rakana mashandaraba. Neno la Bwana linasema kwamba tazama, amekupa mamlaka, lolote utakalolifunga mbingu zitakuwa zimelipitisha. Maana yake ukisema lugha yao ichafuke, hawataelewana kuanzia leo kwa jina la Yesu. Tunaachilia machafuko, tunaachilia machafuko. Lugha zianze kugongana, waanze kubishana lugha, waanze kupishana lugha. Hawataongea wakaelewana, hawataongea wakaelewana, hawataongea wakaelewana. Wataanza kuzozana wao kwa wao. Rakashandaraba Reketelebakata, yantarabababa, rekapapayada, rekatapapa, rakatapa, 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 reketepa. Hao waliokuwa na lugha moja ya kwamba Tanzania mpya isizaliwe. Hey, hey, araba, hey, araba, yaka, yakaba, yakaba, yantara, yekereba, yakaraba, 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 eraba, baba, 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 yandararararababa, yamakuriantaraba, yakerebobo shada, yakatapapapapa, eya da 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 da. Lugha zao zinachanganyana, wanatofautiana lugha wao kwa wao watofautiane. Yakatapa karababa rakatapapapa reketetetepepe rakatapa indarararababa yakapa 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 yakata. Wote hao wanaotaka Tanzania mpya isizaliwe, lugha zao zianze kutofautiana. Hey! Yakarararararabababa yanananananana makata yanananana makataba yananana mekata parada riandarararabaraba riandarararabaraba riandararabaketeba riakapa riakataba riakatapayada karababa riakatapapaparaba riakatatapararaba riakatatapararaba riakatatapabarabara rakatataparabara. Achilia lugha zao wasielewane, makafara yao yasielewane na wao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila lugha waliokuwa wanaitumia wakawa wamoja. Reketele mashanda, reketele mashanda. Tunashuka kwenye vile vikao vyao, tunachafua usemi wao, waanze kurumbana wao kwa wao, waanze kutimiza mambo kwa kurumbana, lakini yale mambo hayatatokea. Lugha zao ziwe tofauti. Leo tunashuka haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno yao wao kwa wao. Ana mama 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 yanda ana mama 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 kana baba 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 yeketelelele baba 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 reketele baba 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 baba. Nao walipokuwa na nia ya katara baba baba baba, wamekaa sehemu moja, reketele mashandaraba kwa nia moja. Anamasha hapa wote tunaoomba tuna nia moja, hatujatofautiana. Ndiyo maana naiona mikono ikitembea ikeleba shanda reketelebasha reketelebashanda rakatapayaraba. Watofautiane lugha, watofautiane lugha, hawataelewana, hawataelewana, hawataelewana kwa jina la Yesu. Robo shadaba, robo shadaba, rekapa, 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 yekete, yekete, yantaraba, yantaraba. Hawataelewana, hawa wachawi hawataelewana, hawa waganga hawataelewana, hizo kafara zitaelewana na wao kwa jina la Yesu. Riandarababa kuzandarababa karabashandarababa yakatarararababa yeketelelele makatararababa riandarababa kuzandeleketeba robobobo shandarakata rakata papaparadababa rikamashanda rikamandorobo shanda reketele mandala baraba reketele mandala bakata. Tanzania mpya inazaliwa, hakuna wezaye kuzuia, maana neno la Bwana limeshasema. Reke paradabashanda reketele mandarabakata rikapashandaraba reketele mashanda rekepeleke peregere rikapapaparadababashanda reketele mashandaraba reketele mashandarabaraba rekapashanda rekapaparadabababa riakamasida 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 riakabarabashanda rakakakaparadaba reketele mandarabaraba reketele mandarabashanda reketele masheketelema rakatapaparadabababa rikamashandara rikamashandaraba rikamashandaraba rokoporobashanda akeporogobanda rekekeporadaba kararababa.
Yanda baba baba yeketelelele makapararaba rabababa shendele makatararaba. Hakuna awezaye kuzuia Tanzania mpya kuzaliwa. Lazima Tanzania mpya izaliwe. Masheketelele kabadaba rokozendele makatararababa yandarabakata robo sekepelegereba rakananana makatarabadabadaba reketele mandarabakatararababa ribushakatalamandeleketeleba rikana mashandarabakada reketele mandele koshandarabadaba robo kozandarabadabadabadaba riana mama makezologo de shederebaba uda na mashandarabara rianda dadabakata rianda dadebo seketereba rianda dadabakaseketelebada makatozekene makapa rianta kazotarada riakaparo sandarabaraba reketele mandala bakatalaba. Niwekee huo mstari wa 8 kwenye Mwanzo 11. Rikapashandarabaraba reketele mandaraba katalabara reketele mandaraba katalaba. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi. Reketele mashakatalamande reketele mandala bakata, wakaacha kujenga ule mji. Rakana mashandala bakatalaba. Hebu tumia kwa dakika hizi chache, watawanye, watawanye. Wanaweza wakawa na wamegongana lugha, ila bado wakaendelea kukaa sehemu moja. Acha watawanyike, acha watawanyike, wataelewana na watatawanyika. Vikundi vyao vinavunjwa kwa jina la Yesu. Vikundi vyao vinavunjwa kwa damu ya Yesu. Vikundi vyao vinasambaratika kwa jina la Yesu. Hivyo vikundi vyao ambavyo walikuwa na lugha moja waanze kufichuana wao wao kwa wao. Mimi nilitumwa na mtu fulani kutenda jambo hili, mimi nilitumwa na mtu fulani kufanya jambo hili. Waanze kufichuana wao kwa wao. Rakana mashandaraba reketele mashandaraba, acha watawanyike. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi. Tunawatawanya kwenye vikao vyao, hawataenea. Tunawatawanya kwenye vikao vyao, hawatasikilizana. Tunawatawanya kwenye vikao vyao, kila kikao walichokuwa wamekikaa hawataelewana katika jina la Yesu. Wanatawanyika kwa jina la Yesu. Hawatakuwa na umoja kwa jina la Yesu. Wanatawanyika, huyu atamsaliti huyu na huyu atamsaliti huyu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Karamashandarabaraba rakana mashandarabaraba rakataparadababa shanda rakapararababa zende rakatapararabashanda makarabare shandaraba rekepelekere barabaraba mantararababa shanda rakataparadaba karamandelekezelema rakata parada bashanda robo sandaraba kataraba roko zandaraba katararaba reketele mandaraba kata. Wanatawanyika, hawataelewana kwa jina la Yesu. Wanatawanyika, hawataelewana kwa jina la Yesu. Hawatasikilizana kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ramashandaraba rekaparadaba robo shendeleba kataraba reka mama shandaraba reka papa paradabaraba rima shandaraba kada rakanama shandaraba rakanama shandaraba reka paparadaba shanda rikanama sheketeleba randaba katalabadaba rikama shandaraba reketele mandaraba rika shandaraba robo shanda kataraba rekama shandaraba rekababa sekete randaba katele mando robo shanda rekamakadu sandaraba de sukapa rekabaro shekete rebado rakanemo sandaraba kata robo shandaraba kataraba rikanamande lebo shekete rakana mama sanda rikapararaba robo shandaraba kata rakanama shede rakata paradaba rakanama seteleba rakata Dabadaba, Rana mama makuzandeleba, Rakata paradaba shanda, Rakana mashanda, Reketeleba kataba, Robo sheketeleba, Rakatapa, Rakatapa, Reketepelekaba, Rakana mama mashanda, Rekana mama makatarabarabara, Rekaraba shanda rabaraba, Reketele mandala katarabaraba, Rekesha kataraba. Hebu nena kwa lugha kidogo, kuna jambo Bwana anataka kufanya hapo. Rekashandaraba. Kama umejazwa Roho Mtakatifu usijizuie, nena kwa lugha tu, huku ukisema rohoni kwamba watawanyike, huku ukisema rohoni wavurugwe na wavurugwe usemi wao. Rakashandaraba, rekaparadaba shanda, rakaparabaraba, onanana makatarababa, ramamama makasotarabara, ramamama katarabaraba, rakanama shandaraba, rakabashanda, reketele makatapa, rebababa shandaraba, remamama kataba, kakakakelaba, rakaka, rakakakaparadaba shanda, karaba, rakakakaka, rokopashada, rakakake pataparadaba, rakakakakaka, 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 rekekekeke, reketapa, reketapa, enamashandaba, enamashandaraba, enamashandaraba, enamamamamarianda, eitataba, eitatabaya, e papaya, e papapa, e papapa, kakakakaka, rakakakakaka, reketeteba, reketetetepe, reketetetepe, reketepayadaba, yakaya, yakaya, rekere baba baba, rekere baba baba baba, rarabashanda, reketere baba baba, karaba, rakatapapa, rakatatapa, yandara baba baba, yandara baba, kanama shedereba, kanama shedereba, yanda na makata, yanda na makata, yanda na makata, orabayadaba, orabayadabaraba, yakapa, yakataba. Ongeza tena, ongeza tena, huku kinena kwa lugha tu. Yakapa, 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 yatata, yatatata, rakatatata, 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 yantararararara, yeketerebakata, anananananama, idadadadadaba, yakataparadaba, yeketerebashanda, rokoparakaparadaba, yeketereboshanda, rakakakapa, yakatarababa. Wanatawanyika, hawataelewana kwa jina la Yesu. Robo shandaba, robo shandaraba, riamakuriandereba, rekapararababa. Wanatawanyika kwa jina la Yesu, hawataelewana kwa jina la Yesu. Maneno yao yanapishana kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ranamashede, rakapapapa, rakanamasheketelaba, rekapapaparadababa sheketele.
Shakaradabaya.